Kuna gharama kubwa sana ya kuanzisha kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya watu. Na hii ndiyo sababu watu wengi wanakufa na maono walionayo. Mungu anaweka kitu kwako, na Mungu akiweka hicho kitu kwako, anachokihitaji kutoka kwako ni utii na hatua. Unaweza ukachukua hatua na mkono wa Mungu ukawa juu yako, ila usijifunue, kwa sababu kuna kawaida Mungu huwa anakaa kimya, lakini pamoja na kwamba anakuwa amekaa kimya, uwepo wake unakuwa pamoja na wewe. Tuna watu kwenye Biblia wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ilitolewa amri na mfalme Nebukadnezar kwamba ni lazima waisujudie sanamu, na yoyote ambaye hatasujudia sanamu atauawa. Hawa jamaa Shadrach, Meshach na Abednego walijiapiza wakasema kamwe hawatakuwa tayari kuisujudu miungu mingine. Wakaambiwa kama hamtasujudu utakufa. Wakajibu wakasema hata kama Mungu atatuokoa ama kama Mungu hatatuokoa, ila sisi hatutasujudu hiyo sanamu. I like that sentence. Whether tunamuona Mungu kwenye hili au hatutamuona Mungu kwenye hili, ila maamuzi yetu yako sahihi juu ya kile tunachokifanya. Kaambia maaskari wake, kwenye hilo shimo la moto ambalo tunatupiaga hao watu, ninataka huo moto muukoleze mara 7 zaidi. Ulivyofunuliwa ule moto, kitu cha kwanza ule moto ukawaua wale maaskari waliokuwa wamewashikilia. Biblia inasema wakaanguka kwenye lile shimo. Zile kamba ambazo ziliwafunga kwenye mikono na miguu zimekatika. Biblia inasema mfalme akainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akaenda kuchungulia kwenye lile shimo. Swali la kujiuliza, mbona wale maaskari walipofunua tule moto walikufa? Na mbona mfalme anaangalia na mfalme hafi? Mfalme ndo aliyekuwa anawaua, manake mfalme alikuwa na kinga ya kimungu, though ni adui wa kina Shadrach. Unapata ujasiri wapi wa kumwombea adui yako afe? Mfalme akaangalia, akauliza mawaziri wake, hivi si tuliwatupa watatu humu ndani? Mbona mimi nikiangalia kwenye hili shimo ninawaona wako wanne, lakini huyo wanne ni tofauti, nikimwangalia ninamuona ni sawa na mwana wa miungu. Manake yuko tofauti na wale watatu. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuona yule mtu wa nne ndani ya lile shimo. Aliyeona ndani ya shimo alikuwa ni mfalme. Kuna wakati Mungu anaruhusu maadui zako wasife ili waone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ni hatari sana ukataka adui aondoke, kwa sababu Mungu ana ka system na kapenda cha kuadabisha wale watu ambao wako kinyume na yeye, lakini ana njia yake yeye, sio njia yako wewe. Ukijiangalia unaona kwenye hii situation, mimi sijui watu wananionaje, lakini ngoja nikwambie, watu wakikuangalia wanakutamani. Ndio maana wakati mwingine jifunze kufunga domo lako, kuwaelezea watu ugumu unaopitia, kwa sababu Mungu anachoonyesha sio ugumu, Mungu anaonyesha utukufu alionao. Ukiona mtu anakwambia wewe tajiri, kubali. Manake haiwezekaniki wakakuona maskini wakakuita tajiri. It is impossible. Kuna picha ambao wanaiona, hata kama huioni, accept it. Hujawahi kujiuliza kuna kipindi ambacho unakuwa huna hela, alafu watu ndio wanakuja kukukopa pesa? Manake hao watu wakikuangalia kuna kitu cha tofauti wanachokiona na wewe haukioni. Hata kama haukioni haimaanishi hakipo. Mbona kuna wengine walipita kwenye situation kama yako wakapanda pressure wakafa, lakini mbona wewe haufi? Manake kumbe kuna wanne ambaye haumuoni lakini yupo, na adui zako wanamuona na wanamjua. Adui zako watesi wanakufuatilia kuliko wewe unavyojifuatilia. Kuna vitu huvijui, wao wanavijua. Wanamonita kimya kimya, na Mungu hawaui. Mungu anajua. Wengine watakufa na pressure zao. Sio kila anayekuwa kinyume na wewe lazima wawe na wewe. Yuda hakuuliwa, Yuda alijiua, yalimzidia. Alimsaliti Yesu, Yesu kimya, anaendelea na mishemishe zake. Ikafika sehemu Yuda akaona, I can't handle it anymore.
Hakuna silaha kubwa kama ukimya. Ukiona kuna sehemu ambayo unakuwa pressurized kusema sana, jua ukikaa kimya unashinda kwa kishindo. Sio kila wakati uwepo wa Mungu ukiwa juu yako utajua. Kuna wakati mwingine haujui, lakini upo. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wakiwa njiani kuelekea Kanaani, ghafla Farao akaanza kuwafuata. Na wakati Farao anawafuata, kuna kitu Mungu alifanya. Usiku Mungu alikuwa anatumia nguzo ya moto. Kuna moto ulikuwa unakaa mbele yao, na huo moto unatangulia, afu wao wanaufuata huo moto. Maanake huo moto ulikuwa unawaongoza njia. Lakini mchana ilikuwa inabadilika, hauwi moto, linakuwa wingu. Kwa linawafunika, pamoja na kwamba linawaongoza, lakini linawafunika kwenye jua kali. Jeshi la Farao lilipoanza kuwafuatilia, Mungu ghafla akabadilisha strategies. Ule moto na lile wingu walilokuwa wanaliona mbele yao, ghafla likaondoka mbele yao, alafu likaenda nyuma yao. Swali la kujiuliza, walikuwa na moyo kwa sababu wanamuona Mungu mbele yao, wanaona wingu na moto wanaona mbele yao, lakini ghafla hawaoni tena mbele. Yule Mungu aliyokuwa anakuwa mbele yao hayupo tena, hawaoni tena. Alafu wana taarifa kwamba Farao anakuja na jeshi lake. Biblia inasema lile wingu likarudi nyuma, alafu likakaa katikati ya wao na jeshi la Farao. Manake walipoishia wingu likaanzia hapo. Biblia inasema lile wingu likasababisha giza. Kuanzia mtu wa mwisho wa wana wa Israeli kuja nyuma kukawa kuna giza. Kuanzia mtu wa kwanza wa mwisho wa mwana wa Israeli kwenda mbele kuna mwanga. Lile wingu limefunika. Kwa hiyo jeshi la Wamisri halioni kinachoendelea mbele. Kwa maana nini? Maana ile spidi waliokuwa nayo ikabidi itulie, ikabidi wasimame. Ninapenda kwa sababu wakati mwingine mkono wa Mungu hautusaidii tu sisi kuendelea, ila pia unawachelewesha watesi wetu. Ndio maana ukianza kupambana na mtu mwenye mkono wa Mungu, automatically vitu vyako vinaanza kuharibika. Ukiona umuelewe mtu mwenye neema ya Mungu au umuelewe mtu mwenye grace ya Mungu, kaa kimya. Mungu anawaficha watesi wako namna ambavyo amekutumia wewe kufanikiwa. Kwa lazima ujifunze kukaa kimya. Sio kila mmoja unamuelezea njia ulizopita ukafanikiwa. Hawakumuona Musa akinyosha fimbo. Kwa nini? Kulikuwa kuna giza tayari limewaziba. Bahari ikafunguka, lile giza likaondoka. Wakasema, aha, kama wanapita kwenye ile bahari na sisi tunapita. Hawajui ufunuo uliomsaidia akapita. Usiogope kuona watu wanakuiga unachokifanya, waache waige. As long as hawajui key, wache waige, wache. Wache. Wache wafanye unachokifanya kwa sababu wewe hujakitoa kwako. Musa lile tukio alipewa na Mungu, kuna instruction alipewa, alikuwa na keys. Bahari inakuwa juu, maanake huku kunakuwa kama kuna kioo, huku kuna kioo. Maanake unapata picha, unasafiri, unafanya utalii wa ndani, unaangalia nyangumi wanavyofanya kazi. Nakwambia ombea sana maadui zako waje. Bila jeshi kuwafuata hicho kitu kisingetokea. Mtu wa mwisho wa wana wa Israeli kupita, Mungu akafanya kitu kingine. Biblia inasema ghafla magari yao ya farasi yakawa mazito. I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. Nimesikia jirani mchawi na Mungu. No, we never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadnezar angekufa na moto. Ilihitajika tamko la Nebukadnezar wao wamiliki hizo title. Watu wengi wanaopingana na wewe ni kwa sababu hawajaelewa wanachokifanya, lakini baadaye wanakuja kuwa wasaidizi wako. Kumwombea afe ni kupunguza nguvu kazi yako. Wanaoshinda vita za kiroho sio wanaoomba sana, ila ni watu ambao Mungu amewapa hekima ya kukaa kimya pindi ambapo wanatakiwa kusema jambo. Na siku zote ukiona unapambana na mtu asiyejibu kitu, kimbia. Ogopa sana watu wanaohandle issue zao silently. Unamtukana mtu kwenye mitandao hajibu chochote. Ukikutana naye anakuambia Mungu akubariki. Manake anakupambanisha na bosi wake. Anasema vita sio ya kwangu. Na Mungu akiingia kwenye scene, simama hapo ulipo. Kwa hata siku moja usipoona chochote cha kimungu, don't give up. Endelea kufanya unachokifanya kwa sababu kuna sehemu anataka ajifunue. Funika macho yako tu.